Ilipokuja aya wala taakulu amwalakum bainakum bil batil, baada ya ayatu siyam, kwamba mu'min wa Kiislamu kutokana na mafungamano yake katika ibada tukufu ya funga, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya man sumtum 'ani at-ta'ami wash-sharabi wash-shahwa wash-shahwata al-halal al-awla bikum an tasumu 'ani at-ta'ami wash-sharabi wash-shahwa al-haram, kwamba yani kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi, kama vile anatuambia ya man sumtum 'ani at-ta'ami wash-sharabi wash-shahwa al-halal, enyi ambao mliojizuia na vyakula na vinywaji na matamanio ya halali, al-aula bikum an tasumu 'ani at-ta'ami wash-sharabi wash-shahwa al-haram, basi ni bora kwenu kufunga kwa kuacha vyakula na vinywaji na matamanio ya haramu. Kama mliweza kujizuia na vyakula na matamanio ya halali, matamanio ya halali kwa maana chakula chako ni cha halali, mkeo, mumeo ni wa halali, lakini mmejizuia, basi pia mjizuie na vyakula na matamanio ya haramu. Ndipo akasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, basi msiliane mali zenu kati yenu kwa udanganyifu, kwa maana ya kwamba msifunge mkajizuia na vya halali kisha mnakwenda mnatumia vitu vya haramu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.